Nimekutana na mkurugenzi wa habari maalum, ni mmoja kati ya watu walioandaa siku hii ya sifa. Baba, karibu sana.
Asante. Asante, nashukuru.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Nimeona watu ambao pengine sikutegemea kama wangekuwa umati kama huu, kwa sababu tulianza kwa kuchelewa kidogo, lakini imenishangaza sana.
Unaonaje siku ya sifa ya leo na siku za sifa zilizopita?
Kwa kweli, kulingana na zile ambazo zimepita na hasa nihudhuria mahali fulani, leo imetisha zaidi.
Imetisha zaidi.
Imetisha zaidi kabisa.
Okay. Wewe kama mmoja kati ya watu wanaoandaa siku ya sifa, ningependa kuuliza tu, je, ni siku gani ambayo mmeandaa tena ya sifa, labda mwakani au mwezi ujao?
Hivi karibuni tarehe 27 tutakuwa na siku ya sifa kanisa la habari maalum pale mwezi huu wa 5 tarehe 27 tutakuwa tena na tamasha ambalo linafanana kama hivi, na kuna matamasha mengine ambayo tunayapanga kidogo hapo baadaye, lakini kabla ya mwezi wa 6 sasa hili ndio litakuwa la kufunga kazi kwa nusu mwaka.
Mwezi wa ngapi? Oh, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyie kama waandaaji wa siku hii ya sifa?
Changamoto hasa hasa kuna hali ya hewa, wakati mwingine hali ya mvua inakuwa na shida, na miundombinu kama umeme saa zingine inakuwa shida, lakini changamoto zingine ni muda, kwa sababu unakuta siku kama ya Jumapili watu mpaka watoke makanisani halafu waje wajoin kwenye tamasha, inachukua muda kidogo, kwa hiyo inasababisha muda wa kutoka au kuanza unachelewa kidogo.
Lengo la kuandaa hii siku ya sifa ilikuwa ni nini?
Lengo kuu la kuandaa kitu kama hiki ni kuleta mahusiano kati ya makanisa na makanisa, kwa sababu watu wanapokusanyika hapa sio kanisa moja, ni makanisa kadhaa. Kwa hiyo wanakuja pamoja. Kwa hiyo habari maalum tunafanya kazi ya kuunganisha kanisa liwe kanisa moja ambalo wanamsifu Mungu kwa pamoja.
Asante sana mkurugenzi, na Mungu akubariki.
Barikiwe sana baba.
Mtazamaji wa BTV Online, nilikuwa na mkurugenzi wa habari maalum, mmoja kati ya watu waandaaji wa siku hii ya sifa.